Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Marehemu Benjamin William Mkapa nimemfahamu kwa kuwa tumesoma pamoja AB School Ndanda kuanzia darasa la tano mpaka tumefika darasa la 10, tukaenda pamoja Pugu darasa la 11, darasa la 12. Mwaka 57 tukaenda chuo kikuu Makerere ambako tumemaliza pamoja, yeye akichukua shahada ya BA, mimi nikipata BSc mwaka 1962. Halafu kwa bahati wote tukapewa kazi station moja, tumeanzia kazi Dodoma, yeye akiwa district officer pale, mimi nikiwa afisa kilimo uvuvi. Marehemu alipokuwa kijana, sisi tulianza kumtambua mwenzetu alikuwa msomi sana. Sisi tuliosoma sayansi tulikuwa vivu wa kusoma, lakini weledi zaidi katika kupekuza mambo. Yeye mwenzetu alikuwa msomi sana, hiyo tulitambua kutoka mwanzo. Sisi naenda library kuchukua vitabu viwili, mwenzetu kishachukua vitabu vitano sita kasoma. Mimi sitamsahau na Mkapa, kwanza kwa jinsi tulivyofanya kazi pamoja pale Dodoma. Yeye alikuwa DO lakini alinitangulia mimi kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo alinikaribisha Dodoma, nadhani kwa siku mbili tatu nne tulikaa nyumba moja, na akanisaidia kunieleza jinsi ufanyakazi serikalini unavyokuwa. Lakini baada ya hapo pia nilipopata transfer kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam mwaka 1965, yeye alinipokea Dar es Salaam, nikafikia nyumbani mwake mimi na familia yangu. Kwa hiyo urafiki wetu wa shule ukazidi kuchanua tulipokuwa tunakutana huko ukubwani. Kifo chake kimenishitua sana. Kwanza sikuwa na wasiwasi wote kwamba alikuwa mgonjwa hivi karibuni. Kwa hiyo nilishtuka sana aliponipigia simu rafiki yetu mwingine Bwana Philip Magani, ambaye naye tumesoma miaka hiyo yote pamoja. Yule bwana ni mtu mzima, ana miaka kama 84 hivi, lakini alinipigia simu huku analia kwamba Ben is gone, Ben is gone. Wala sikuweza kumwelewa. Baadaye ndio nikapata taarifa kwamba ndugu Ben kumbe alikuwa mgonjwa ile siku na kwamba kafia hospitali. Ndugu na jamaa na marafiki, kwanza tusikate tamaa. Maisha ya ndugu Mkapa kama ukufuatilia utaona ni maisha ya mtu ambaye alikuwa amejitahidi sana kupambana na maisha. Tumesoma Ndanda Primary, alikuwa na hamu ya kuwa padri. Akaenda kusoma seminari ya Kigonsera kwa miaka mitatu. Kule mambo hayakwenda vizuri, akarudi tena Ndanda akajiunga na sisi. Tumemaliza mitihani yote pamoja, tumefanya kazi serikalini kwa ngazi mbalimbali, lakini kila mtu akijitahidi kwa jinsi alivyoweza kulitumikia taifa hili. Mimi nilimpenda Mkapa kwa jinsi alivyompenda Mzee Kambarage. Na unavyojua Kambarage alikuwa mwalimu wetu Pugu kwa miezi mitatu minne. Kambarage, Mkapa alikuwa shabiki mkubwa sana wa Mzee Kambarage. Spichi zake zote mpaka kumuiga tukiwa peke yetu, mabuku yake yote aliyoandika Kambarage nadhani Mkapa anayo. Jambo lililonifurahisha ndugu Mkapa ni kule kuandika kile kitabu My Life My Purpose. Kwa maana mbili. Maana moja, viongozi wetu wengi hawaandiki experience zao, hawatuachii mawaidha kama yale. Sasa Mkapa kwa kuwa na moyo wa kuandika kwa vizazi vijavyo kama ninyi, muone jinsi mtu anavyoshughulika kutoka utotoni mpaka akafika ukubwani. Nadhani kidogo itakuwa funzo kwenu. Mimi kama mzee nina moja ya kusema, watoto siku hizi mnapupa, mnapupa sana, mnapupa kweli kweli. Mnafikiria mtu ukipata kazi leo basi kesho lazima uwe na noa, kesho kutwa uwe na nyumba, uwe nyumba ya ghorofa. Lakini mwangalieni Mkapa alivyokuelezeni pale, amepiga mguu kuitafuta elimu ya sekondari. Ninyi siku hizi mnataka basi la shule lije mpaka Upenuni. Kwa hiyo nadhani kuna mafunzo pale, hasa kwa kizazi chetu cha sasa, kwamba mna fursa nyingi lakini mnashindwa kuzitumia kwa ajili ya tamaa mliokuwa nayo.
Alikuwa ni mtu wetu wa karibu sana, tulimzoea sana. Walipomaliza masomo na mume wangu huyu, walianza kazi pamoja Dodoma, wakawa wamekaa nyumba moja. Halafu baadaye yeye akahamia Dar es Salaam. Mimi nikaja kuolewa pale Dodoma, tupata mtoto wetu wa kwanza, yeye ndiye akaja kumsimamia ubatizo, mtoto wetu wa kwanza ubatizo. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wetu wa karibu sana. Tumeshtuka sana.